Kufanya makafara niliyokuwa nikiyafanya kwa sababu baba akalifahamu. Kingine japo nilikuwa naendelea kufanyaje? Kufanya matukio. Alivyouawa, kwani hakuna dawa ambazo zinaweza kuzuia haya? Hii mtu kwa sababu wale walimchoma, walimkatakata sana nini? Mapanga. Nikaona, kuna kidono, na wakati huo mimi nilikuwa sijui dawa yoyote inayofanyaje inaweza kuzuia kisu wala kuzuia mapanga. Nikapiga hesabu, nikamwambia sasa jamani, kuna haja ya kuanza kutafuta nini? Dawa. Tupate dawa za kuzuia nini?
Haya mambo
Haya mambo. Akamwambia sasa dawa ya msingi si nini? Tupate nini? Kidono. Sasa pale kwetu kuna mzee alikuwa anaitwa Mzee Mjahela. Pale Kazura Mimba. Ndio alikuwa ni mtaalamu wa kufanyaje? Wa kuchanja vidono. Mimi nikamwambia jamani, sasa ambaye anaweza twende naye kwa nani? Kwa Mzee Mjahela. Wale wengine wakasema sisi bado tunajipanga, tunafikiria. Nikamwambia okay sawa, nyewe mtakapofikiria fikirieni, ila mimi lazima nifanyaje?
nitangulie.
Niende. Nikaondoka mpaka kwa yule Mzee Mjahela. Mimi dawa ya kwanza kuingia mwilini mwangu ilikuwa ni kidono. Nikaenda nikamwambia Mzee Mjahela, mzee, kuna 1 2 3 nahitaji nipate kidono. Akaambia kidono cha kuzuia visu sasa.
Cha nini ulitaka?
Kuzuia mtu akinichoma kisu kisishike, akinichoma, akinipiga panga kisishike, akinichoma mkuki, mkuki usiingie. Akaambia basi hiyo hamna shida. Nakumbuka akaniambia nitafute 4,000.
Kipindi hicho 4,000
Ni nyingi sana. Nikatafuta 4,000 nikampelekea.
ulipataje?
Madili tu hayo hayo. Nakumbuka tulienda kuiba miwa. Kuna sehemu moja inaitwa Mkuti. Tukaenda kwa kata miwa, tukaandaa hiyo mizigo kibao, tukawaletea wale wanaolangua nini, wanaonunua miwa. Tukawauzia kwa bei ya, kwa bahati nzuri unajua kuna wafanyabiashara wanafanya biashara za dili. Kwa hiyo ukimletea mzigo, kama mzigo ungekuwa kabisa na uona huu ni wa shilingi 20,000, ukimwambia 4,000 mwenyewe anashukuru Mungu, ambaye hapa sasa nimepata. Tukawauzia wale watu, mimi nikapata shilingi ngapi? 4,000. Asubuhi nikaondoka zangu kwenda kwa Mzee Mjahela, akakusanya sasa zile nini.
Muda huo bado uko nyumbani.
Bado nakaa nyumbani.
Mzazi hakushtukia bado.
Wala hakushtukia. Yaani mimi nimekaa nyumbani, nimetoka nyumbani baada ya kuwa nimeoa. Ndio nimetoka nyumbani. Na nilivyotoka nyumbani pamoja na kuoa, na mambo yalikuwa sasa yameshakuwa ni moto. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni balaa. Umeona bwana?
Okay.
Basi baada ya hapo nikaenda kwa yule mzee, akaanza kuandaa vitu vyake, kaandaa mikuki, kaandaa visu, kaandaa mawe, chochote kile ambacho ni silaha ya ncha kali ambayo inaweza ikanifanyaje, ikanidhuru. Akaweka pale, akanipeleka sehemu ambapo ni pa kuchanjia special, ashapandaa, akaviweka pale juu ya kale kitambaa kake alikokuwa amemaliza kukaandaa, akaniambia nikalie juu yake. Kwa hiyo nikakalia zile silaha zote nilikuwa nimezikalia. Ndio akaanza kufanyaje? Kunichanja. Kaanza kunichanja, kaanza kunichanja, kaanza kunichanja, kaanza kunichanja, kamaliza. Alipomaliza kunichanja, mimi kitu ambacho nilikuwa sikubaliani nacho ni kutesti. Na sheria kidono, ukishamaliza kuchanjwa lazima afanyaje? Akutesti. Sasa na mimi swala la kutesti lilikuja kwamba niliondoe kichwani. Kuna jamaa mmoja aliendaga kuchanjwa kidono kwa mganga mwingine, lakini kaenda kuchanjwa, si yule mganga alisahau nini kwenye testi mzee. Na wale wanapo testi wanatesti sehemu ambazo ni laini laini. Umeona? Sasa na ni hapo hapo kazua mimba. Ndio maana nilikataa kabisa kutestiwa. Akaenda akatestiwa, jamaa alikuwa anaitwa Hanafi. Na alizikwa, alishakufa pale. Ameenda akaambiwa bana dawa zimeshakamilika kila kitu, akapelekwa sehemu ya kufanyaje? Ya kutestiwa. Na lazima wanoe upanga ukute makali ni balaa. Akawekewa pale kupiga ai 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 mpaka kwenye utumbo. Sasa ile ikapelekea mimi kuamini tena testi. Nikamwambia hapana mzee, mimi pamoja na kwamba umemaliza, mimi nakushukuru, hela yako hiyo hapo, mimi naomba nifanyaje?
Ukakata test. Sasa uliaminije kama ni
Nikakataa testi. Nilipokataa testi, sasa yeye mganga anakuachilia tu vizuri na akupi taarifa. Mnaagana sasa, mimi nikamaliza, kumbe asha andaa nini kijana wake pale, alikuwa na kijana wake ambaye wanafanya naye kazi. Sasa Walivyoingia kule ndani imeshaonekana mimi sitaki kufanyaje? Kutesta, na ni mwiko kutoka bila kufanyaje?
Utesti.
Kutestiwa. Basi mimi tuko tunaongea na yule mzee, yuko anasindikiza, si nimeshamaliza kazi zangu na nishalipa kila kitu.
Na ushalipa.
Naondoka taratibu, tuko tunapiga story, ananipa miko sasa. Usile hiki, usile hiki, usile hiki, nisile mlenda, nisile matembele, nisile mabamia, mambo yote yale yanafanyaje?
Alikwambia usile nini na nini? Yanateleza teleza.
Yanateleza. Nisifanye mambo ya usherati polini. Kwa hiyo ni kama ninafanya hiyo kitu polini, nijenge kanyumba, yani nisimike mti, miti iwe minne, yani huku na huku na huku na huku, alafu niwe wapi?
Kwenye kale kanyumba.
Katikati, katikati, yani mradi ishara tu ile nini, ile miti. Kwa hiyo mradi nsionekane kama sio nipo katikati, niko nje ya nini, ya kale kanyumba. Kwa wakati anaendelea kunipa hiyo miko, kumbe yule mtoto wake aishaandaliwa kule nyuma, anakuja taratibu.
Ashaandaliwa. Kutest.
Ay, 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 nilisikia nyuma. Puu! Nageuka namna hii, nyuma yake nikala nyingine tena. Pa! Nikataka kukimbia, akasema yule mzee Mdiahela akaniambia, sasa ulikuwa unaogopa nini? Ulikuwa na wasiwasi nini? Sasa kuna kitu ambacho kimekuzuru. Nikaona sasa hii maumivu yalikuwepo, maumivu kile kishindo, yani maumivu ya kile kishindo ambapo sana mtu akikupiga namna kwa muda hapo hapo lazima utasikia kuna kitu kimeingia.
Ila maumivu yalikuwepo. Kishindo tu.
Kwa hiyo baada ya kuwa nimepata kidono na nimeamini kabisa kwamba niko sawa, sema matukio yakaongezeka.
Uko sawa.
Matukio yaliendelea sana.
Kwanza wale vijana wenzako na wao walikwenda kutafuta eh?
Hawakwenda kutafuta, na hicho kicho ndicho kilichonifanya waendelee kubaki chini yangu sana, kwa sababu vitu vingine vingi walikuwa hawezi kuvifanya hadi nifanye mimi, na nilikuwa nikiwaagiza hawezi kubisha, kwa sababu nimeshakuwa na hatua kubwa kuliko wao.
Wow.
Sasa tuliendelea nayo sana hayo mambo, tumeendelea sana nayo mambo, matukio kwa matukio ya pale pale Kazuramimba. Na hasa kilichokuwa kinafanyika sana ulikuwa ni wizi wa hiyo mifugo. Na mimi baada kuwa nimepata kidono, sasa ile hamu ya kuendelea kujiganga zaidi mwilini mwangu ikawa inaongezeka.
Ikawa inaongezeka
Ni kweli nikawa najua nimepata nini kidono, lakini nikawa nasikia story tu kwa watu bana, kuna kitu kinaitwa nini, kinkuti. Yani kinkuti ni kitu kinaongeza nguvu, yani ukimpiga mtu ngumi yani anajua amepigwa kama na nyundo, hata kama wawe 10, yani kwako hawawezi kufanya kazi. Sasa nikawa natamani, nikamwambia sasa hii ni dawa ambayo nahitaji kufanyaje, kuipata.
kuipata.
Nikarudi tena kwa mzee Mjahela, nikamwambia mzee, sasa natamani nipate nini, kidono, amini kinkuti. Akasema sasa kinkuti bwana hapa uweze kupata. Mimi naomba nikwambie kwamba kinkuti sina, ila kuna rafiki yangu ambaye ana nini, ana hicho kinkuti. Na mimi sikuwa na tatizo, kwa sababu malengo yangu nilikuwa ni kukamilisha kile ambacho nafanyaje, na tayari nilishaiona kazi ya wizi itakuwa ni kazi yangu ambayo itanitoa.
Unakilenga.
Kwa hiyo sikufikiria habari kwamba tena natakiwa niwe na kazi nyingine. Kwa hiyo niliona sasa kwamba kati ya kazi ambayo mimi itanipa maisha ni kazi ya nini? Ya wizi. Kwa hiyo niulinde mwili wangu kwa kulinda matukio yote ya hatari ambayo yanaweza kufanyaje kunipata. Na hicho ndicho nikaendelea sana. Baada ya hapo nakumbuka baada ya kuniambia kwamba ana hicho kidono, akanielekeza hicho kinkuti, akanielekeza bana, kuna rafiki yangu moja, huyo rafiki yangu bwana anapatikana wapi?
Hicho kinkuti.
Mahembe.
Muda huo mzazi alikuwa hafahamu bado.
Hafahamu, anasikia tu. Kwa akiniuliza mimi nafanyaje?
Unakataa.
Nakataa, siwezi kukubali kabisa, na nilikuwa simkubali. Bana, namwambia mzee bana, hiyo ni mambo story, watu wanashajua, kwa sababu nilikuwa na hali hiyo na tabia hizo, basi wanajua kile kinachoendelea ni mimi nifanyaje, nimekifanya. Sasa nikaenda kule Mahembe.
Muda huo ulikuwa na umri gani?
Muda huo nilikuwa na umri wa miaka 20, amini 19. Ya, nilikuwa na miaka 19. Sasa unaweza ukaona nimepata kinkuti, amini kidono,
Unaona, ukiwa na umri wa miaka 18, 19.
miaka 18, 19. Lakini bado Naendelea kutafuta ile nguvu ambayo itanifanya niende mbele zaidi, na kwa sababu nilishaamua kwamba hii ni kazi yangu. Na watu wengi wanashindwa kuacha tabia fulani kwa kuamini kabisa kwamba hiyo tabia ambayo naifanya inaweza kuwa sababu ya kumfikisha wapi, sehemu ambapo mimi ni kitu ambacho kilinipa hasara sana. Yaani nilifikia huko mbele, wasikilizaji watasikiza, wataelewa, kwa sababu ilifikia hatua mpaka kupoteza watoto wangu, kufanya makafara niliyokuwa nikifanyaje nikiyafanya kwa sababu ya kuhakikisha kwamba nifikie malengo ambayo nimefanyaje nimeyalenga, lakini hakuna ambacho nilichofanyaje nilichofaidi ya kuharibu tu nini malengo yangu, kuharibu familia yangu, kupoteza familia yangu, ambapo malengo yangu ilikuwa mimi ni kufanikiwa, lakini badala yake nikaenda kufanyaje kupoteza vitu vyangu ambavyo nilikuwa navitegemea.
Umeyalenga. Ukapoteza.
Sasa nikaenda Mahembe nikapata ile nini ile kinkuti kwa yule mzee. Kinkuti unapewa aliniuliza kwa sababu nilienda kwa maelekezo kwa kutoka kwa mzee Mdiahela. Kwa hiyo hata sikusumbuka. Nilifika pale nikamuuliza mzee, bwana nimekuja nimeelekezwa kwako na mzee fulani. Akamwambia karibu, nishapewa nini taarifa hiyo. Nikamwambia okay, basi vizuri.
Na uliambiwa ulipe pesa pia.
Niliambiwa nilipe pesa pia.
Kiasi gani ulipa kwa kipindi hicho?
Nikalipa, nakumbuka nilipa 3,000. Nilipa 3,000 tena. Kule nilipa 4,000, hapo nilipa 3,000.
Au kwa 3,000? Kipindi hicho ghali sana.
Ni hela nyingi sana, ni hela nyingi sana. Basi baada ya hapo mzee akaniambia sasa shughuli tutaifanya baadaye. Nikamwambia sawa. Akaniuliza unakunywa pombe? Nikamwambia pombe nakunywa. Basi akaniambia kanunue chupa moja nini ya bia. Nikaenda nikanunua chupa moja ya bia. Kununua chupa moja ya bia. Ile dawa inachanganywa kwenye nini? Kwenye bia. Ile gesi inayotoka kwenye ile bia ndio sasa kinachochanganywa kwenye mwili wako. Kwa ile gesi na ile dawa ndicho kinacho mchanganyo wote utakaoishia kwenye nini? Kwenye mwili wako. Basi nikaenda nikanunua ile bia nikamletea, akatengeneza aliyotengeneza, akaiweka ile dawa, povu likaruka. Wakati naanza kutoka ile povu, akamwambia haya, nyanyua haraka sana, ufanyaje?
Unywe.
Unywe. Na utakiwa ukate ile nini? Ile kwamba unywe bia alafu utoe. Yaani utakiwa ushikilie mpaka yote ifanyaje?
Iishe.
Iishe. Basi nikashikilia namna hiyo, ikaisha. Ilivyoisha, yani nimemaliza kunywa ile pombe, mwili wangu ukaanza kubadilika. Yaani nikajisikia kama nimebebeshwa labda kama kilo 100 hivi za kitu. Nikamwambia mzee, mimi niko najisikia hali tofauti. Unajisikia? Nikamwambia najisikia ni mzito sana. Nikamwambia hiyo sasa ndio inafanyaje? Inakaa sawa, wewe tulia. Nimetulia pale, nimetulia kama dakika 10. Nikaanza kufanyaje? Kutetemeka. Yaani natetemeka, niko nafanyaje? Najiona kabisa. Nikamwambia mzee, sasa mbona najisikia hali inabadilika? Ambaye wewe subiri, si ndio dawa ambayo umekuja kuchukua. Nimeendelea na ile hali, hatimaye kikafanyaje? Nikapoa. Nilivyopoa akamwambia mzee, sasa tayari unaweza kufanyaje?
Kuondoka.
Kuondoka. Ila sasa sikiliza, mwiko wake hakuna mwiko mwingine kwenye hili swala isipokuwa usimchokoze nani? Mtu. Yaani wewe upigane na mtu ambaye amefanyaje?
Amekuchokoza.
Amekuchokoza, na asiwe mtu mmoja. Yaani kama ni mtu akaniambia kama unataka kesi za kufungwa basi upigane na mtu mmoja, maana huo uzio wewe mwenyewe umesikia kitu kilichokuwepo. Sasa hicho kitoke hapo kiingie kwa mtu mmoja, labda wawe 10, 5, labda unaweza kupiga piga kidogo kama umejisikia, wakafanyaje? Wakaondoka. Kwa hiyo marufuku usiweze kupiga. Na mimi mwili wangu ulikuwa ni mdogo sana. Ni mwili mdogo, lakini kwa kweli niliwaselembesha watu vibaya mno. Kwa hiyo nikatulia, nilivyotulia mzee akanipa baraka zote ambazo alitakiwa kunipa pale, nikafanyaje?
Kuondoka.
Nimeondoka zangu. Nikaenda zangu Kasura Mimba. Wakati huo sijapata hata bunduki. Kumbuka nafanya matukio hayo kwa kawaida tu, kwa mikono tu, yani hakuna njia nyingine ambayo saa hiyo bado nafanyaje naifanyia.
Kwa mikono tu au kwa namna nyingine.
Nafanya kwa tukienda ni kufungua, labda unaenda na nyundo kwenye nyumba, labda tutavunja banda hilo la mbuzi, banda la nini. Sijawa na silaha ya aina yoyote.
Sasa muda huo kikundi chako
Kinaendelea tuko nacho.
Kile kikundi pamoja mimi na sasa
Hamna wengine waliokuwa wanakufuata labda kutafuta
kwenda kwenye madawa hawakuwepo. Yaani wao walikuwa ni watu wananitegemea mimi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa natafuta. Unajua kila kijiji kunakuwa na maseneta wao tena. Kwa kuna mamwizi walikuwa wako vijiji vingine ambavyo wao walikuwa tena ni marafiki zangu. Kwa hiyo mimi nawaambia bana, oya vipi hapo kuna nini? Nawaambia huku tuchanda nini? Mzigo fulani mje. Kwa hiyo mimi nawashtua wale jamaa zangu, oya twendeni tukaswage kitu fulani, twendeni tukaswage vitu fulani. Kwa hiyo wao kujiongeza kwenda sehemu fulani labda kwenda kujiganga kufanya nini ilikuwa hamna.
jiganga.
Na hicho ndicho kilichonifanya mimi nitishe.
Na kipindi hicho chote ulikuwa unaongoza, wakati huo ulikuwa una mawasiliano sio?
Si mimi nilikuwa sijanunua simu.
Mpaka una miaka 19 muda.
Mpaka na miaka 19 nilikuwa sijanunua simu. Yaani mpaka nimemaliza shule, nimeanza matukio, nilikuwa sijanunua nini. Mimi simu ya kwanza kununua ni Philips.
Sasa mlikuwa mnawasilianaje?
Ni kwenda beskeli, unachukua beskeli unaenda. Ukienda kule au wao wanakuja au wanatuma mtu bana vipi? Basi, lakini nakumbuka mzee mmoja wa kijiji cha Kalenge. Wa kijiji cha Kalenge, yule mzee alikuwa ni tena ni kiongozi, sitaki kwenda huko sana, lakini alikuwa ni kiongozi. Ndio mtu wa kwanza kunisha, ni kiongozi, lakini na yeye ni mtu wa madili. Kwa hiyo akanishauri bana, wewe unachotakiwa bana utafute nini? Simu. Ndio hapo nilipotafuta hela nikanunua hiyo Philips. Ndio simu ya kwanza mimi ile Philips hapo sasa imeshakuwa 95 sasa hiyo.
Mwaka gani hiyo? Una miaka 20 hapo.
Ndio nilinunua nini? Philips. Ukiliweka mfukoni mzee umebeba ni mzigo. Lakini sasa ndio nilikuwa naonekana ni bingwa sana, nina simu. Watu wakiniangalia kazi wa mimba sema sasa huyu jamaa ni hatari. Basi nikaendelea na matukio hayo.
Sasa muda wote huu unafanya hayo matukio, rafiki zako wewe wanakusapoti tu kidogo kidogo.
Ya wananisapoti kwa familia inaelewa kama nafanya matukio, lakini kunibaini na wakiniuliza mimi nafanyaje, nakataa.
Mzee hajui au familia. Muda mwingi unafanya matukio usiku.
Muda mwingi nafanya matukio usiku.
Ulikuwa unatokaje nyumbani? Ulikuwa unatokaje nyumbani?
Nyumbani, mazingira yote ya nyumbani ninayajua. Kwa hiyo kutoka nyumbani kulikuwa ni rahisi sana kwangu kutoka, kwa sababu mazingira yoyote ya pale nyumbani nilikuwa nafanyaje? Nayafahamu. Kwa hiyo haikuwa ni shida sana kufanyaje. Alafu sio nyumba za kusema ni nyumba sasa kubwa zina mageti